MCL Digital.
No hate. No fear. No fear. No hate. Peoples. Power. Wanawake. Wanawake. Jeshi kubwa. Wanawake. Hatuogopi mabomu na Ikulu tunaingia. Asante sana. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatufuatilia, kipekee kabisa nitoe shukrani zangu. Natoa shukrani zangu kwa maombi, kupambana nasi nyakati zote wakati wa kesi ikiendelea Kisutu kwa takriban miaka miwili, lakini zaidi kwa kuonyesha kwamba mpo tayari kwa kupigania demokrasia ya kweli Tanzania. Najua kabisa mtakuwa mmetuma salamu kubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kile ambacho mmekionyesha kuweza kutuchangia, na leo tuko hapa tumetoka. Ni jambo kubwa sana. Na tumepewa takwimu za Watanzania ambao wamejichangisha. Mtu anachanga shilingi 200, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 5000, hapo ndo zimeenda sana. Ila 1000 moja, 500 na 200 200 ni nyingi, mpaka zifike milioni 230 na kitu. Ni ujumbe tosha kabisa na unatutia matumaini na ari kubwa kusonga mbele, tukiendelea kupigania demokrasia ya kweli, haki za binadamu ziendelee kutamalaki nchini kwetu. Na mimi niseme kwa ambacho nimekiona, sirudi nyuma kamwe. Nitahakikisha tunaendeleza azma ya CHADEMA ya kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Na nadhani haya yote yanatokea ni kwa sababu Watanzania hawa ambao wengi kwa kweli ni wa kipato cha chini wamekuwa wakiweka imani yao kwetu, wakitambua kabisa siku CHADEMA ikifanikiwa kupata nchi, kukamata dola, inaenda kumkomboa Mtanzania mnyonge. Inamkomboa Mtanzania mnyonge kwa dhati, sio kwa kuigiza. Inaenda kuhakikisha hakuna mauaji yanayotendeka Tanzania. Inaenda kuhakikisha kunakuwa na uhuru wa kuongea kwa kila Mtanzania. Inahakikisha maskini kule chini wanapata maendeleo kwa kodi wanazozilipa. Na mimi kwa sababu ni mbunge mwakilishi wa Tanzania wote, pamoja kwamba natokea Tarime mjini, sitanyamazishwa. Sitanyamazishwa, iwe kwa kifungo cha miezi 6, mwaka na zaidi. Palipo na kosa nitasimama kuwatetea Watanzania. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, wakati nikiendelea kuwashukuru wale waliotoa 200 zao, 500 zao, 1000 zao, niwaombe tu wale wenye kipato cha kati na cha juu wanaonekana kurudi nyuma katika harakati hizi, ili hali serikali ya awamu ya pamoja hao wengi wa chini wanafitika sana, lakini leo kule magereza tukienda, wahujumu uchumi ni hawa kipato cha kati na cha juu. Wengi wengi wako kule. Sasa wanavyoacha kuungana nasi kwenye hizi harakati za kuhakikisha kwamba tunaenda kutetea demokrasia ya kweli kwa kukamata dola, niwaambie tu wasome alama za nyakati. Huyu Mtanzania anayechanga 200, 500, 1000 wa kipato cha chini ni wengi kuliko hao wa kipato cha juu na cha kati. Sasa wakitaka kuungana na sisi wachange. Inawezekana wakawa wanaogopa hapo wanakuwa traced. Kuna njia nyingi sana za kuweza kuchangia. Kwa niwaombe kabisa hawa kipato cha kati na cha juu wajitokeze kwa wingi, na wale Watanzania wenzangu, wanyonge wenzangu wajitokeze kwa wingi ili tumalizie hiyo hela iliyofika. Mimi Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini, mwanachama hai wa CHADEMA, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na mjumbe wa kamati kuu. Niwaambie Watanzania, CHADEMA tumejitoa kukipigania Kuwapigania Watanzania wanyonge, sio kwa nadharia, na tuko tayari kupigania haki ya Watanzania popote pale. Hatuogopi jela kama katiba ya nchi inavunjwa. Hatutafungwa midomo tukiona Mtanzania anateseka na uawa kinyume cha katiba na sheria ya nchi yetu, kwamba tukisema tutapelekwa gerezani. Mimi Esther Matiko binafsi niko tayari, lakini zaidi nimekuwa tayari zaidi baada ya kuona Watanzania mpo tayari kuwa na sisi. Kwa michango yenu, michango yenu imezidisha hali ya kupigania uhuru wa kweli kwangu mimi na naimani na kwa wenzangu wote mara 200 kabla nilivyokuwa kabla ya tarehe 10 Kisutu. Yaani hali niliyokuwa nayo huko nyuma sasa hivi imekuwa mara 200.
Subscribe MCL Digital.